Kama tunavyojua kwamba sisi watu wa East Africa, sisi especially Tanzania, ni watu ambao ni wakarimu sana, na hiyo imekuwa ni sifa kubwa ambayo tumekuwa tumejivunia kama taifa kwa kuwa watu ambao wenye ukarimu wa hali ya juu. Na sisi kama Mikono Speakers ambao ndio organizer au labda ndio waandaaji wa onyesho la East Africa Tourism and Hospitality Expo ambao kwa lugha ya Kiswahili ni onyesho la utalii na ukarimu mwaka 2020, kwamba ni onyesho ambao kwamba kwa mara ya kwanza Mikono Speakers tumeweza kuvunja rekodi ya kuwa ni onyesho pekee ambalo linavutia wauzaji wakubwa wa bidhaa za utalii duniani kuja katika ile onyesho kwa hapa nchini kwetu kwa mara ya kwanza, ambapo sisi ndio tumekuwa na onyesho, ni tunasema hii ni breaking news ambayo tumeweza kui break record ambayo iliyokuwa imewekwa na watu wengine, wadau wengine, ambao kuleta wanunuzi wa bidhaa za utalii duniani, ambao kwa mwaka huu sisi tumefikisha wanunuzi zaidi ya 600, ambao ni jambo ambalo la kipekee ambayo haijawahi kutokea katika ukanda huu wa East Africa, kwamba kwa organizer wa maonyesho ya ukarimu na utalii kuweza ku break hiyo record. Kwa hiyo sisi Mikono Expo Group kwamba kwa mara ya kwanza tumeweza kuvunja hiyo record ya kuwa ndio onyesho kubwa pekee katika ukanda wa East Africa la kuweza kuleta wanunuzi wa bidhaa za utalii kwamba katika zile masoko muhimu. Masoko muhimu hapa tunazungumzia masoko ya Mediterranean ambapo tunagusa pale Lebanon, Israel, Italy na maeneo kadhaa ya Mediterranean. Pia tuna maeneo ya Asia Pacific ambayo tuna Singapore, tuna Hong Kong na baadhi ya maeneo pale ya Asia Pacific ambayo kama Vietnam tunao watu wachache wanakuja. Lakini pia upande wa Ulaya Mashariki. Ulaya Mashariki tunayo Poland, tunayo Urusi, na ukiangalia Urusi limekuwa ni soko kubwa sasa hivi kwa ukubwa la utalii ambao linaongezeka, kwa sababu kuna ndege nyingi ambazo zinaanza kuja kutoka Urusi zinakuja kuleta watalii, na hasa wale wanunuzi. Tunazungumzia, tukizungumzia wanunuzi wa bidhaa za utalii au buyers, ni wale zile tour company ambazo zinazonunua kwa tour company nyingine au hotel za Afrika. Mfano tukizungumzia buyers kwenye sekta ya utalii, tunazungumzia wale wanunuzi kutoka nje, yale makampuni ya tour yale kutoka nje ya nchi ambayo yananunua products za Tanzania kwa kupitia maagent hapa Tanzania, tour company za Tanzania au hotel. Hasa wale ndio wanakuja Tanzania kuja kuona product zetu ili waweze kuweza kutengeneza package za kuuza utalii wetu katika nchi zao, na ili kwamba kwa kupitia hivyo Tanzania itakuwa ni nchi ambayo kubwa katika kuleta watalii katika Afrika. Na kwa sasa hivi Tanzania imekuwa katika record, tumeona kwamba Tanzania imekuwa inapiga hatua kubwa sana katika kuongeza mapato, kupata mapato makubwa sana katika utalii. Na sisi kama Mikono Speaker tupo kwamba bega tu bega kwa serikali za hizi East Africa kwamba kuzisaidia kuongeza utalii. Mikono Speaker ni mdau mkubwa katika serikali za East Africa katika kukuza utalii kwa kiwango kikubwa katika level ya private sector, kwa sababu mwaka huu tunaifanya hapa, mwakani January tunaifanya Moshi Kilimanjaro, lakini mwaka huu 2020 tutafanya Kigali Rwanda. Itakuwa ni onyesho hilo linafanyika Kigali Rwanda. Baada ya kumaliza Moshi tutafanyia Kigali Rwanda. Na ningependa pia kusisitiza kwamba kwa wale wanunuzi wa ndani, tuna wale local buyers, wale wanunuzi wa ndani tunazungumzia tour companies za hapa East Africa, nao pia ni wakati wao pia kujiandikisha sasa hivi kwa ajili ya kuja katika onyesho letu ambalo watapata kukutana na wale wauzaji kutoka nje ya East Africa. Kwa pamoja wataweza kutengeneza mtandao ambao unajua siku hizi katika biashara kwamba mtandao wako ndio kiwango cha fedha ambacho unaweza kutengeneza. Kama una mtandao mdogo, pia kiwango cha fedha ambacho unaweza kutengeneza zikawa ni ndogo. Kwa hiyo sisi Mikono Speaker tupo kwa ajili ya kuwaunganisha watu na mtandao mkubwa wa watu wengi ili kwamba kuweza kuongeza kipato chao cha fedha. Baada ya wiki mbili buyers wakisharudi nchini kwao, tutakuwa tunawafuatilia sisi kama Mikono Expo Group kuweza kufollow up kwamba kuuliza kwamba je, kwamba mmerudi nchini, kwamba je, wamesha posti, wameshaweka product za East Africa, za nchi za East Africa kwenye website zao wanaziuza. Kwa sababu sharti mojawapo la buyers yoyote ambaye anakuja baada ya wiki mbili kuondoka tu lazima aposti kwamba aweke Product za East Africa kwenye package anazoziuza kwenye website zao na kwenye zile brochure zao za wanapoenda kuuza kwa wateja wao. Kama ni buyer kutoka Urusi, lazima kwenye ile website yake ya Urusi lazima aweze kuinclude package za Tanzania, trip za kuja Tanzania. Hiyo ni sharti moja kwa sababu tumewalipia kuja Tanzania na tumewalaza na kila kitu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.